Joto jipya limeingia mjini, semaji. Anauliziwa sana Elie Mpanzu. Ameshakwisha kuanza mazoezi. Kila mtu ameona kwa mitandao ya kijamii. Lakini maswali mengi ni kwamba atacheza ama hachezi kwa mujibu wa kanuni.
Elie Mpanzu.
Umekaa sawa? Namzungumzia fundi.
Sio Elia, ni Elie Mpanzu.
Eli.
Hebu tamka
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Yani unajinafasi kidogo hapa kwenye Elie Mpanzu. Elie Mpanzu amesajiliwa Simba Sports Club, tuseme alhamdulillah wana Simba. Hii ilikuwa ni vita kubwa vibaya mno. Tumepambana sana Simba kumpata Elie Mpanzu. Haikuwa nyepesi hata kidogo baba Elie Mpanzu.
Mmenyang'anyana.
Tumenyang'anyana, mabara matatu yameshiriki kwenye vita ya kumwania Elie Mpanzu. Wazungu kwa maana Ulaya, Europe walikuwa wanamtaka Elie Mpanzu. Asia kwa maana Uarabuni, China na Japan walikuwa wanamtaka Elie Mpanzu. Afrika hapa ndio tulikuwa tunamhitaji Elie Mpanzu vibaya vibaya. Vita ikawa kubwa sana. Yaani Mpanzu unaifahamu triangular trade. Unajua hiyo biashara hiyo?
Vizuri mno.
Unachukua mali Afrika, unapeleka Ulaya, unairudisha Asia, unaleta tena Afrika. Ndio biashara ya Elie Mpanzu ilivyokuwa.
Alizunguka.
Sijui umeelewa eh? Akatoka Afrika, akaenda Ulaya, wakati anataka kwenda Asia, Simba Mpanzu hajatokea Kongo kuja hapa.
Ametokea Ulaya.
Ametokea Ulaya kuja hapa.
Mmenyakua juu juu kule.
Ametoka Belgiji. Toka Brussels. Unajua Brussels baba? Hajatembea wewe. Tumemtoa Brussels moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Vita ilikuwa ni kubwa, lakini hatimaye umeshawahi kumuona chui anamtoa mamba kwenye maji.
Yaani chui kaingia majini.
Chui anakula mamba, unajua eh?
Ndio.
Sasa akati anataka kumchukua huwa anatumia nguvu kubwa mno.
Ndio, kwa sababu mamba kule siku yake.
Mamba kumai anakuwa very energetic. Sasa kumtoa mle, kumleta nchi kavu, analazimika kutumia nguvu kubwa vibaya mno. Kuna wakati mwingine anaweza akamtoa, akimfikisha huku anakufa, yani chui anakufa kwa sababu ya matumizi makubwa ya nguvu, anajikuta anapasua mishipa ya damu, anafia hapo. Ametumia nguvu iliyopitiliza. Ndiyo Simba Sports Club tumetumia nguvu iliyopitiliza kumtoa Elie Mpanzu alipo kumleta Simba Sports Club. Lakini yote haya kwa nini sasa? Na kwa nini Mpanzu alikuwa ni lulu namna hii? Kwanza umri wake, miaka 22, ni marketable player. Ni mchezaji ambaye anaweza kununulika na kuuzika popote kwa sababu yupo kwenye kipindi chake cha kukua, development stage. Kwa hiyo mzungu anaweza akamchukua mtu wa miaka 22 kwa sababu anajua huyu naweza kumtengeneza. Ndio maana Mpanzu alikuwa lulu Ulaya. Lakini miaka 22 anaweza akafanya makubwa zaidi. Ndio maana Asia walikuwa wanamtaka Elie Mpanzu. Na Afrika tulikuwa tunamhitaji Mpanzu kwa sababu tayari ameshaonesha uwezo mkubwa. Miaka 22 kwa maajabu aliyoyafanya Kongo, Mpanzu ni lulu ni lulu ya maana kweli kweli. Sasa na Simba Sports Club tukasema huyu tutampata liwalo iwavo na iwe. Ni lazima kumpata Mpanzu kwa sababu umri wake unaakisi moja kwa moja project tuliyokuwa nayo Simba Sports Club ya vijana wadogo wenye uwezo mkubwa. Do you get my point? Kwa hiyo tukasema huyu tutatumia ubavu wetu wote kumchukua kwa sababu anakuja kufiti moja kwa moja kwenye project ambayo tunayo. Yeye ana miaka 22. Ateba 24, Mukwala 23, Ahoua 21, Fernandes Mavambo 24.
Vijana.
Unaona hapo? Unaona hapo? Tumechukua vijana. Sio msondongoma.
Vijana.
Tumechukua vijana wadogo ambao wanaweza kuja kutengeneza Simba kubwa baadaye. Kwa tukasema ili tuweze kufanikiwa malengo yetu lazima tumchukue Mpanzu. Na ndo hapo tukatumia msuli mkubwa kumchukua Mpanzu. Sasa vita ya kumchukua Mpanzu imekamilika. Imebaki vita ya anacheza lini.
Kijana mdogo Mpanzu.
Kijana mdogo Mpanzu kwanza amevaa jezi namba 34 mgongoni. Hatari hiyo.
Na leo nimegundua Mpanzu mimi nimemzidi.
Urefu.
Kumbe mimi mzee bwana.
Wewe ukienda Simba Sports Club unaamkiwa na kila mchezaji pale kasoro Muzamil.
Mimi.
Yeah. Muzamil ndo ana 25. Wewe ukienda pale unaamkiwa na kila mchezaji.
Shikamoo bro.
Shikamoo Diego, shikamoo kaka, shikamoo. Hivyo. Ndio maana mimi sipendi kwenda mazoezini.
Babu kabisa nakuona.
Kwa sababu nikifika naamkiwa pale. Kila mchezaji. Shikamoo, shikamoo msemaji. Shikamoo msemaji. Naona gatabu, naona shikamoo zimekuwa nyingi sana.
Acha nikae ofisini.
Wewe nike zangu tu ofisini. Sasa tulikuwa wapi?
Tulikuwa kwenye atacheza lini?
Atacheza lini? Kwa vita ya kwanza tumeikamilisha, tunamshukuru Mungu, Mpanzu ni mnyama hivi sasa. Atacheza lini? Ni waombe wanasimba tusiingie kwenye hiyo pressure. Tumekamilisha vita ya kwanza kumsajili, na kwa miaka hivi karibuni hujawahi kusikia mchezaji anasajiliwa mwezi wa 10, lakini Mpanzu amesajiliwa mwezi wa 10. Ndio uweze kuona vita ilikuwa kubwa kiasi gani. Mpanzu tumeanza kumchase tangu mwezi wa 6 mwaka huu.
Mwaka huu.
Umeona hapo scout yake ilishafanyika muda mrefu, lakini baada ya dirisha dogo kubwa kufunguliwa alosajili, tukaanza kwenda Kongo. Yaani ikafika wakati pale airport ni kama vile wakitoa wanatuuliza mnakwenda kununua madini Kongo? Naambia hapana, tunakwenda kumfuata mchezaji. Mbona kila siku mnaenda? Umeelewa eh? Ni kwa sababu shunting zilikuwa ni nyingi, asubuhi Kongo, mchana Kongo, asubuhi Kongo, mchana Kongo. Anatoka Tuyagenda anakwenda Magori, anakwenda Mangungu, anakwenda Modeuja, anakwenda Mediala, anakwenda Mkigo. Yaani safari zili bana, umefanikiwa sifanikiwa, ngoja niende mimi.
Mnapishana pale mlangoni.
Umefanikiwa, ngoja. Vita ilikuwa ni kubwa kwa kiwango hicho. Sasa wanasimba, tushukuru Mungu kwanza, vita hiyo tumeshinda, na wanasimba wawapongeze viongozi wetu. Yaani kila mwanasimba anayenisikiliza hapa kupitia Mpenja TV apige makofi matatu kuwapongeza viongozi wetu kwa kufanikisha dili la Elie Mpanzu. Sasa kucheza, tusijitie pressure. Kama tumefanikiwa kumsajili basi na atacheza vile vile. Sasa hapa kwenye kucheza kuna masuala ya kanuni na nini na nini. Tunashughulikia hilo, na itakapokamilika basi Mpanzu ataanza kuitumikia rasmi Simba Sports Club. Kwa nini nasema tusijitie pressure? Tayari Mpanzu ni mali yetu.
Hata iweje.
Tayari Mpanzu ni mchezaji wa Simba, kuku wako mwenyewe. Ya nini umkimbize?
Hakuna haja.
Atarudi tu. Kwa hiyo Mpanzu atacheza tu Simba Sports Club. Tusijitie pressure kwa sababu of course tunamhitaji Mpanzu, lakini timu yetu imeshacheza mechi 4 kujumlisha 2 za kombe la shirikisho, mechi 6, na zote tumeperform vizuri. Maana yake ni kwamba tupo katika mstari mzuri. Akija Mpanzu anakuja kuongeza ubora zaidi, lakini kwa kipindi hiki ambacho bado usajili wake haujakamilika mpaka mwisho, tumwache viongozi waendelee kushughulikia, tuendelee kuiunga mkono Simba yetu, kwa sababu Simba yetu inaweza kuendelea kucheza vizuri na kushinda michezo yake. Sasa sitokee mtu akakaa, da, sasa Mpanzu
Bwana chezi.
atacheza lini sasa, da, sasa da.
Maswali kibao.
You just relax, enjoy, enjoy na Simba yako. Simba inaendelea kushinda, taratibu nyingine zinaendelea, zikishakaa sawa sawa utamuona Mpanzu.
Watano wameanza kuuliza kufuatilia kanuni bana kwenye dabi zinaruhusu hizi. Tarehe 19 Watu wanachimba sana. Baba. Tumemwona mazoezini Yusuf Kagoma na Mzamiru Yassin wamerejea. Miongoni mwa wachezaji ambao wana Simba waliowamisi sana kuona uwanjani Ni mtaalamu Yusuf Kagoma amerudi na hali yake ikoje mpaka sasa?
Kwanza wavimba macho walianza kuzusha, wavimba macho walianza kuzusha zusha kwamba Kagoma hachezi tena kwa sababu kazuiliwa, kibao ngebe kibao.
Wavimba
Kagoma aliumia kwenye mchezo dhidi ya Ahli Tripoli. Baada ya hapo mwalimu akampa mapumziko, apumzike kidogo, atakapokuwa sawa sawa atarejea uwanjani. Kwa hiyo amepumzika mechi mbili dhidi ya Azam pamoja na Dodoma Jiji. Sasa rasmi amerejea katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kama atakuwa fit enough, kesho atakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Coastal Union. Kama mwalimu atasema kwa kuwa amepumzika takriban wiki nzima hajatrain na wenzie, basi apumzike na mechi hii kwa ajili ya kuendelea kutafuta match fitness zaidi, itakuwa ni maamuzi ya mwalimu. Lakini niwatoe hofu wana Simba, Kagoma hajazuiliwa, Kagoma hana shida yoyote ya kisheria wala ya kimkataba, na hakuna mtu yoyote Tanzania hii anaweza akamzuia Kagoma asicheze kwa sababu ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Usajili wake umefuata vitu vyote. Wale ambao walikuwa wanajitekenya kipindi kile wameshaacha, wametulizana sasa hivi.
Ambao mliwashtua.
Wameshtuka vibaya mno kaka. Kwa hiyo Kagoma ni mali halali ya Simba. Hakucheza mechi mbili kwa sababu ya majeruhi na ameshapona, amerejea. Sasa Kagoma ni mashine ya kuchanganyia zege, unajua hiyo? Ndio Kagoma akikaa katikati pale anakuwa kama concrete mixer, anachukua mchanga, anachukua maji, anachukua kokoto, anatoa zege, watu wanajenga nyumba.
Najua. Ubao wala practical hiyo.
Alafu msaga sumu, mashine ya kuchanganyia sumu imerudi sasa. Muzamir Yasin naye katikati pale anakuja kuongeza ubaya ubwela. Simba tumekamilika kaka.
Nchi mmeshika.
Costi tutamuonea huruma. Costi anakuta Simba imekamilika
Huruma.
mpaka anashindwa kuongea.
Pole kaka.
Asante. Yaani nasikia uchungu.
Inakuuma.
Inaniuma kwa sababu tutamfanya vibaya.
Vibaya mno. Pale pale ghetto pale.
Ghetto KMC hapo mchana kweupe saa 9 kamili mchana, saa 10 kamili mchana.
Hadharani.
Hadharani.
Sasa.
Hadharani.
Ahmed, nikushukuru sana.
Asante sana bana.
Bwana huyo ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Tumezungumza naye kile ambacho ametueleza. Tulianza kwenye mambo ya mkutano mkuu, ametuweka sawa kile ambacho kinakwenda kufanyika Jumapili pale ukumbi wa kimataifa wa mkutano wa Julius Nyerere. Amezungumza pia mchezo dhidi ya Coastal Union, mengi kuhusu Elie Mpanzu pia umeyasikia. Yusuf Kagoma amerejea pamoja na Mzamiru Yassin. Sina la ziada, naitwa Diego, picha na Calvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.